Matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka 2021 yalitangazwa rasmi hapo jana na Waziri wa Elimu Profesa George Magoha. Ama kweli mcheza kwao hutuzwa. Mohamed Hire kutoka shule ya upili ya Alinjugur iliyoko Dadaab mjini Garissa ndiye aliyeshika hatamu na kuongoza baada ya kuzoa alama A- ya alama 79. Mwanafunzi huyu ndiye aliyekuwa bora zaidi katika maeneo ya kaskazini mashariki.
I am really very happy, extremely delighted of that perfect result. I have achieved this through the hard work that I made in the past 4 years.
Mohamed alifurahia matokeo yake baada ya kutia bidii miaka 4 shuleni. Pia alisema serikali inawatenga kama watahiniwa kutoka kaskazini mashariki mwa Kenya, jambo ambalo alidai yanaweza epukika. Kando na madhila na changamoto alizozipitia ikiwemo uhaba wa walimu, Mohamed alijifunga kibwebwe na kuyakana kasumba hizo kwa kinywa kipana. Mwaka 2019 walimu wapatao 15 waligura shule hiyo kwa madai ya ukosefu wa usalama.
The students have equal rights in the whole country. They should also take care and treat the students from Northeastern the same way that they are treating those ones from down Kenya, and give them the required materials and train teachers, in fact, that can assist them to perform in their exams as required.
One morning, we have been left by 15 well-experienced TSC teachers. And for 2 years, the school was struggling. We have worked without teachers. Some teachers were teaching subjects that they are not qualified for.
Khalid Abdirizak Mohamud, Runinga ya Alpha, Garissa.